Baba, mama, kuna jambo nahitaji kuambia wazazi wangu. Mimi kuna mwanaume nampenda,
Huyo mwanamume ambaye umempenda wewe ni nani na anafanya kazi gani?
anaitwa James na
Na nini sasa? Sawa, ushasema anaitwa James. Nimekuuliza anafanya kazi gani?
anaokota makopo.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani uache watu ukachukua viatu? Mke wangu, kuna vitu vingine ujue havivumiliki. Mimi nitakuja kumuua huyu mtoto. Nakwambia kweli mke wangu, nitakuja kumuua huyu.
Hivi umeliwaza hilo unaloliongea? Kwa hiyo kukusomesha kote huko unaenda kutuletea mwokota makopo? Sasa sisi hatumtaki wewe mwokota makopo.
Kwanza mimi nilishamwambia hayo maneno. Hayo maneno yake anayopenda kuyaongea kila mara kwamba yeye mtu mzima. Utu uzima nimekwambia, subiri uolewe au nyumbani kwako na wewe ukishajipata, lakini sio nyumbani kwetu. Mpuzi mkubwa. Yaani unakaa kabisa mbele yetu unatuambia timi kuna mtu nampenda mwokota makopo. Huyu ana akili timamu mtoto huyu?
Nimesema hivi, sisi tunaomjua ni Edward peke yake. Sitaki kusikia mwokota makopo, sitaki kusikia kitu gani. Na nadhani unachokiongea wewe bado hujielewi.
Haki ya Mungu mke wangu nakwambia mimi namuua huyu mtoto.
Sasa nisikilize mume wangu, nikwambie, nisikilize.
Mimi namuua huyu mtoto.
Sawa, amekosea na tujapenda wote aolewe na mwokota makopo. Lakini usifikie huko.
Ah, unataka kuongea naye? Haya, ongea naye. Ongea naye.
Sasa umenisikia mwanangu? Si kwetu sisi, jinsi tulivyo, jinsi muonekano wetu ulivyo. Mwanangu.
Huyo Edward ambaye mnamuhitaji nyie, mimi simtaki na wala simpendi. Na kama mtaki mimi niwe na James, basi.
Hey. Wewe toka tumeoana mimi na wewe ushawahi kufanya upuzi kama huo? Yaani mimi naongea, wewe unainuka unaondoka. Ushawahi kufanya kitu kama hiki?
Hapana. Yaani watoto wa kisasa. Hivi kweli mume wangu mwokota makopo ndio tuletee mwokota makopo sisi?
Msubiri nakuja.
Jamani. Si aibu hii.
Wa machizi, eneo ndio hili. Kama mnavyoliona hapa. Yule mtoto mdogo tu mama na mama shangazi yake mdogo shangazi kaja, si unajua zile. Haina kuchelewa ni. Ubabe, tintala tunafunua safari. Alafu sisi tunataka tuiangalie future mbele ilivyo. Sisi tunaangalia mbali chizibote, si unajua zile. Familia inatutegemea nyumbani. Tukipewa kazi tufanye kweli, sio watu wa kazi wanangu, au vipi? Ubabe, haina kupoa safari.
Wanangu. Hapa baridi.
Sawa.
Oh. Oh, tondokeni. Tondokeni.
James! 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 Umefanyaje? James! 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 Jamani msaada! Msaada! Jamani msaada! James! James! James amka. Umekufa. James! James! Ah! Jamani, ah! Jamani msaada.
Jamila, sijui hata nikushukuru vipi. Umekuwa mtu wa pekee sana kwangu. Umenipigania kwenye kipindi kigumu, kutoka hospitalini mpaka hapa duka la dawa. Jamila, asante sana.
James, haya yote nafanya kwa sababu nakupenda. Lakini wewe mwenzangu huoni hilo kama mimi nakupenda. Najitahidi kukugharamikia kwa kila kitu. Kujali kula, mwenzangu huoni. Siwezi mimi kuamka asubuhi bila kujua umeamkaje. Lazima nije kwako. Lakini pia nikija unanifukuza. Lakini kwa sasa unaumwa. Tutaongea siku nyingine.
Jamila, itosha kusema asante.
Sawa, tunaweza kwenda ukapumzika.
Wanangu. Tena katika harakati ya kumtindua mtu wanangu nimesahau kiatu bahati mbaya.
Hi? Unamuelewa mtoto? Wewe Bechi Boy vipi wewe? Unaachaje ndala eneo la tukio mwanetu sasa? Unaachaje ndala eneo la tukio sasa? Kwa unataka maskani pepa bovu au vipi? Afu tuchoreshe we noma. Wewe unajua maisha yetu sisi ya kutafuta mwanetu. Ikitokea mchongo tufanye kazi tupige kazi. Afu dakika za mwisho ndio unaacha ndala, ndio maisha gani unatuletea maskani? Wewe mimi natamani hata nikubonde bichi. Wewe nitakutimua mwanangu. Wewe kichwa chako kina akili kweli wewe? Wewe kina akili kichwa chako?
Mwanangu Choko, hiyo ileta mieyusho mwanangu.
Unachaje ushahidi ule, unachaje kiatu pale? Unajua kabisa mchongo tuliofanya ni mchongo hatari, afu na cha ushahidi pale.
Sio bahati mbaya tu ile.
Uamini nilikuamini Bichi Boy. Huwa nilikuamini familia yangu na kugea mchongo nikusetia afu unaacha ndala. Yaani unaacha ndala eneo la tukio au vipi? Hi? Wewe chizi eh? Au unataka tunuke sasa hapa maskani kinuke tuchafuane tu. Huwa sisi tunaishi kwa future mwanangu. Yaani sisi tunakaa maskani hatuna mishe yote, tunaishi kwa future muda wote. Wewe unatamani tena kutembao wewe. Shamba nini? Ya tajiri. Naam, nakusikia tajiri. Ah, bwana kiongozi, mazingira yote yapo safi yani. Yaani kila kitu kimeenda very very kama unavyojua kinda ponda ni maisha yetu. Wa tajiri, mazingira yote umeniachia mimi. Yaani kuhusu mazingira yote yani usijali kuhusu mimi yani. Kama unavyofanya kazi yako nimeagize pasavyo. Utawala fresh tintala nimezingatia. Yaani cha msingi kichobakia tu usitendee makote yetu. Tuishi maisha poa. Baridi. Poa tajiri. Nakuaminia. Oa mwamala huu hapa, usinauona.
Ah. Hapo baridi hapo wenyewe. Niko sina wamekezeni hapo. Mambo atakaitaisha.
Hapo kibia.
Yeah.
Sema umefeli mdogo wetu.
Sasa mzigo shatuma lakini.
Kitobo nini kwa mzigo kitumo nachukulia pole kwa chandala kikinuka hapa mzigo utaona samani huo. Yaani ushachandala ni unatukiwa afu unaita mambo. Wewe. Tusikilizie sasa hiyo hela sasa.
Baridi hapo.
Tuone maisha tutaishi vipi ama maskani. Au mnasemaje wanangu?
Nini?
Ngoja tuone. Umefeli maisha kweli.
Oa. Vipi mwanangu?
Ubabe.
Kama kawa.
Tawala.
Mwanangu mchongo umefeli mwanangu.
Mchongo gani tena?
Sio ni mshikaji nimekutana hapo kati mwanangu.
Oa, mshikaji gani tena familia?
Sio yule mtoto tunaenda kumkana nimekutana naye uso kwa uso mwanangu na kile fulani hivi mwanangu. Ah. Mwanangu ishakuwa fezea mwanangu.
Oa, Pablo anaongea ukweli au?
Mwanangu mimi sio kusema sikombiso mwanangu. Mimi kitu kinawakia nacho mwanangu.
Oa. Oa mwanangu unachokiongea kipo serious au unatuetia Bechi Boy?
Mwanangu, yani ninacho kitu kiko sahihi mwanangu, maisha ya kweli. Yaani kitu kiko sahihi, yaani kiko kimenyoka kama mzimu mwanangu, uso kwa uso mwanangu, maisha ya kweli.
Wewe usije ukarusha maskani stimu mwanangu. Wewe usije ukarusha maskani stimu ujue. Oa maskani imetulia Bechi Boy, tusharushwa mpunga afu dakika za mwisho kuleta noma. Oa Pablo.
Uwa mwanangu.
Pablo. Oa kuona nataka uniambia face to face yani.
Mwanangu kama mzimu mwanangu, pa uso kwa uso mwanangu, niko na sigara mwanangu kazima. Kaitupa mwanangu, niko sio kweli maisha ya kweli.
Ule mtoto jini au? Ule mtoto jini au?
Oa, cha kweli hicho.
Sema nini wanangu?
Wewe unaongea nini wewe?
Oa sikilizeni. Nisikilizeni, nisikilizeni mimi. Nisikilizeni mimi wanangu. Oa hapa maskani sio kwa kukaa tu. Mchaka mchaka mpaka kieleweke. Tutokeni.
Edward, ni wewe uliyemfanyia vile James?
James, unazungumzia kitu gani?
Unajifanya hujui, si ndio?
Yaani unamaanisha kwamba yote lolote linalompata huyo James wako mimi ndo nahusika, si ndio? Mimi sihusiki kwa chochote. Unanihukumu tu bure.
Oh. Unajifanya mjanja, si ndio? Sasa sikia. Na pia kwa hili Edward, utalipa tu kwa hili. Utalipa Edward.
Edward, hivi ndio nilivyokulea kweli? Unapita bila kunisalimia?
Samahani mamangu, shikamoo.
Sijakuzoea hivi mwanangu. Alafu mbona leo umetoa pesa nyingi sana kwenye akaunti? Nataka kujua hizo pesa umepeleka wapi?
Mamangu samahani. Hizo pesa mimi sijazitoa kwa matumizi yangu binafsi wala nini. Hizo pesa mimi nimeziwekeza kwenye biashara na nina imani hiyo biashara itatulipa baada tu ya mwezi mmoja mamangu. Hivyo usijali sana kuhusu hizo pesa mama.
Edward, babako alihangaika sana juu ya hii kampuni aliyotuachia marehemu. Naomba usije kuifilisi hii kampuni. Nimekuamini, simamia kampuni vizuri sana mwanangu. Usije kufilisi kampuni. Unajua mwanangu, wewe ni mwanangu wa pekee. Na ninakuamini sana juu ya hii kampuni. Nakuelekeza kila mara na kukuonya usitumie vibaya mali za kampuni. Ninakuamini sana mwanangu. Kama unachosema ni kweli, basi mimi nakuombea. Kuwa makini sana na pesa za kampuni. Simamia vizuri. Marehemu baba yako ndio kitu pekee alichotuachia kampuni na tuiendeleze. Baba yenu alikuwa akipambana sana. Umeelewa mwanangu Edward?
Ndio mama.
Mimi nakuamini sana.
Sawa mamangu, nakuelewa, na kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mimi najielewa na naelewa ninachokifanya. Mali za baba nazisimamia ipasavyo, na wale wafanyakazi wetu naoendesha jinsi ulivyoniagiza mamangu. Tunapiga kazi vizuri sana mama, usiwe na shaka juu ya hilo. Itoshe tu kusema hivyo mama. Mimi niko ndani.
Amekutwa na nini? Mbona sielewi? Mbona amebadilika ghafla? Mungu wa mbinguni.
Mbona niangalia kama hivyo?
Yaani unaniuliza kama hujui ulichokifanya?
Mimi nimefanya nini?
Asubuhi nilienda nyumbani kwa James. Na nje ya nyumba yake nikakuta.
Mbona fika mbali? Umeona nini? Na ulifuata nini? Alafu kingine, ile ni kazi yangu na niliagizwa.
Hebu niache, ulitumwa na nani? Sinaongea na wewe.
Mimi niagizwa na Edward.
Edward ndio aliyokutuma eh? Sawa, sitaliacha lipite hili. Mchoma janga ulia na kwao, nitamionyesha.
When I Sema una kitu cha kunipa, lakini moyo wangu haoni umasikini. Nimeona hazina ndani ya roho yako, upendo wako unanitosha mimi. Nitavumilia dhoruba za dunia, nitashika.